Mimi naitwa Tito Mlelwa, afisa uvuvi mkoa wa Geita. Nipo kwenye ziara ya kikazi ambao napita kwenye mialo yote kusikiliza changamoto za wavuvi ambazo zinaweza kawa ni chanzo cha kuzuia wao wasiwajibike vizuri katika shughuli zao za uvuvi. Lakini pia kukemea vitendo vya uvuvi haramu, kwani tokea baada ya ile operation ya Sangala 2018, sasa hivi uvuvi haramu umekithiri sana. Na hii sio tu kwa mkoa wa Geita na kwa mikoa yote kanda ya Ziwa. Na mimi pia nitumie fursa hii kwa kuambia wenzangu wakemee vitendo vya uvuvi haramu, kwani vinarudisha nyuma maendeleo ya shughuli za uvuvi. Lakini ziara yangu haijaanzia Chato, imeanzia wilaya ya Geita. Nimetembelea mialo takribani 8, lakini changamoto ambazo nimeziona ni ndogo ndogo, wakati mwingine kutokujua sheria, wakati mwingine kuna serikali za vijiji kutokujua mipaka yao. Unamkuta kwa mfano, nimeenda kijiji cha kitongoji cha Mwicha, nimefika Lukumbo, kijiji cha Kasangwa, nikakutana na makondo. Na tabia sasa hivi kijiji kinaanzisha kondo, yani wanamtafuta mzabuni, anawekwa katika eneo fulani ndani ya ziwa, anamilikishwa. Kwa hiyo anaweza akatoa milioni 1, milioni 2 kwa maana hifadhi mazalia. Yeye anairudishaje hiyo milioni 3? Kama dhana ni kuhifadhi tu. Kwa nilivyopata tu habari za kiintelijensia hapa na pale, nikagundua ile milioni 3 anaotoa serikali ya kijiji, mwisho wa siku na yeye anavua, anamiliki eneo, anavua. Haruhusiwi mvuvi yote kuingia eneo hilo. Lazima atoe inaitwa kifunda. Au kwa lugha ya huko, lakini kwa lugha nyepesi ni kiingilio, ili aweze kuvua. Sasa mvuvi ana leseni ya kuvulia imekatwa na halmashauri. Mvuvi huyo akitaka kuvua maji hayo ambayo ni rasilimali yetu, anatakiwa alipe kwa mtu tena ili akavue eneo lile. Sasa hili mimi naona haliko sawa, na msimamo wangu na ambao ndio msimamo wa serikali, watendaji wote wa vijiji waache tabia mara moja. Ni tabia ambayo sio sahihi na haiko kisheria. Huwezi ukatafuta mzabuni wa kulinda ziwa eti hifadhi, unasema linda mazalia ya samaki. Kuna utaratibu wake, na mwenye mamlaka hiyo ya kuanzisha makondo sio mwingine ni mkurugenzi mkuu wa uvuvi Tanzania ambaye sisi tunaye. Kwa hiyo alitakiwa akiona kwamba kuna haja ya kuhifadhi eneo hili, yeye mwenyewe ataangalia taratibu za kumwezesha mpaka ingie kwenye utaratibu wa serikali. Sasa tunahitaji kuhifadhi ili eneo, lakini sio serikali ya kijiji. Na hicho ndio chanzo cha uvuvi haramu, na si tu chanzo cha uvuvi haramu, hapo kuna rushwa kubwa sana, na ndio chanzo kikuu cha migogoro. Na kila sehemu nilikuwa nikipita wananiambia, afisa yetu, sisi tunanyanyasika wavuvi, hatuna pa kuvulia, kila sehemu tunagusa imehifadhiwa na kijiji. Naomba nitoe maelekezo kuanzia leo, hakuna kijiji ambacho kitaweza kuanzisha kondo, na makondo yote ambayo yalishaanzishwa nimeyafuta, na atakayebainika anarudi nyuma, mimi nitawafunga kwa mujibu wa sheria zetu hizi ambazo na zinajitosheleza vizuri. Na afisa uvuvi yoyote katika mkoa huu tukipata malalamiko ambayo angeweza kuyatatua mapema, hasa uanzishaji wa makondo kiholela, tutawajibishana.